Unataka tung'ang'ane? Na ni nini? Wewe ndio utakuwa unaniambia? Si uko chini yangu? Yes. So nywele kitambo imee, at least utakuwa umekomaa, utakuwa unajua nywele si kitu ya kufanya ati ukose kufanya duty zingine.
Kabla ikuwe ni nywele, kuna kitu kingine nimekukosea naye, unajua huwezi tu kuja hivi uambie mtu Ai, Suzy.
Kuchelewa kazi, kuchelewa kazi na unajua hakuna mtu mwingine anafaa kufungua. Sasa nimekuita mara ngapi? In fact, nimekuita mara ngapi?
Mara mbili.
Si mara mbili, nimekuita more than 10 times, Magi. Nimekuita more than 10 times.
Sasa mimi si nilikuwa huko kitchen, si nimekuwa tu ni kama nimetokea kazi saa hii.
Alafu kwani nafaa kukuita nishinde nikikuita surely?
Hapana, Suzy.
Pana. Songa hapa.
Suzy, hapana.
Hello Team Suzy. Queens wangu, mko aje? Naamini mko poa na mnaendelea vizuri. Hata si tuko poa, hatuna ubaya. Tunashukuru Mungu tu kwa sababu ya baraka ya mvua. Mungu wetu amekuwa mwaminifu kama vile tumekuwa tukimuomba. So, it's another day. Nimesema at least niongee na nyinyi, nimewamiss. For sure nimewamiss, nimewamiss sana. Alafu mnaona leo nimesumbuka sumbuka kidogo cause watu wamekuwa wakicomplain about sound, lakini nimekuja kujua kumbe mtoto aliinteract na tu mic wenye huwa ninatumia. So nimenotice leo kuangaliliwa nikaona wa si tuzuri. Ndio sababu mnaona nimeamua kutumia sound ya simu ndio at least niongee na nyinyi, cause nimesema kukosa earphones hakutafanya, kukosa mic ni uto tu mics hakutafanya nikose kuongea na nyinyi. So 2 or 3 days at least nitakuwa nimetafuta twingine na ninaamini tutaendelea vizuri. So poleni sana kwa wale wamekuwa wakicomplain about sound, hata si hatukuwa tunajua shida ni nini, but tumekuja kurealize the problem. Another thing ni washukuru sana venye umeendelea kutusubscribia. At least naona Queen Suzy amefikisha 8K subscribers. Tunaelekea 10. Wow, that's amazing. Najua mtaendelea tu kusubscribe, mtaendelea kushare, mtaendelea tu kutufollow na pia kwa Mage Mage pia. Na ninaamini mambo itakuwa sawa. So si tunaendelea vizuri hapa, hatuna ubaya. Venye tu nimetokea. Unaona sasa hewa ni ile ya mvua, manyunyu manyunyu. So nikatokea nikapata hata naye Mage alikuja, aliambiwa katoi sijui kanalialia. So Mage pia ako huku. With the time atawasalimia. So kitu ingine nataka pia kuwashukuru sana. Aki guys, you are amazing. Ai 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 ai. Unajua nyinyi mmeshangaza moyo wangu guy. Mi hata nashindwa niseme nini. Aki hamwezi imagine mpaka maneno ya kinywa haitoshi. Nashindwa nianzie wapi kuwashukuru. Tulileta tu yule mzee alikuja akatupata mahali tukikula samosa tukiwa na Mage, tukapatwa na ule mzee alikuwa anaitwa Emmanuel. Just imagine hiyo tu kujiongea. Watu wamefanya maajabu. Wengi wamecontribute sababu ya huyo mzee. Imagine, siwezi kusema tu Mungu awabariki sana. Mungu awapanulie mipaka na azidi tu kuinua maisha yenyu. Mahali popote ambapo umekwama, kama ni biashara yako, Mungu aweze kuikumbuka na aweze kuinua. Maybe ulifunga ni kwa sababu ya kukosa pesa, Mungu akufungulie njia tu upate pesa, at least uanzishe biashara. Maybe ni job ulifutwa mahali ulikuwa unafanya, naomba tu Mungu akufungulie milango zake, ni kwa sababu Mungu wetu si wa njia moja. Mwanadamu anaweza kunjia njia moja, lakini Mungu wetu njia zake ni mingi, na pia anapitia hata kule ambako hatufikirii. Kwa sababu Mungu wetu tunaambiwa ni Mungu anayepita kwa maji, Mungu anapita kwa moto, Mungu anapita kwa njia nyingi. Sio tunaambiwa ile hadithi ya wana wa Israeli walipofika pale kwa ule mto Red Sea, wakashindwa sasa waelekee wapi, wakashindwa sasa hao ni maadui wako nyuma, milima iko upande na upande, na pia huu ni mto uko mbele yao. Wakaanza kuteta wakiuliza Musa, kwa nini ulitutoa Misri? Lakini Mungu aliongea na mtumishi wake na akamwelezea ya kwamba Achukue tu kijiti aweze kuguza maji, na pakakuwa na njia, wana wa Israeli wakapita. So nataka kukuambia, maybe umeangalia nyuma unaona hakuna msaada, unaangalia mbele yako unaona huko ndio kuzito sana, unashindwa utaendeleaje. Nataka kukuambia through hiyo, hata kama ni 50 bob, imagine Mungu atakufungulia njia. Maybe hiyo tu ndio ilikuwa mwanzo wa baraka zako. Naamini Mungu atawabariki. Imagine wengine mpaka kutoka Saudi wananipigia direct. Ai, mmenishangaza. Wai watu wangu. Mungu azidi kuendelea. Team Suzie, najua tutatenda maajabu tukiwa na nyinyi. So tumeendelea kutafuta huyu mzee. Kuna watu nilikuwa nimetuma waende wamwangalie mahali alituambilia anakaa, but hawakumpata. But naamini with time, cause nilikuwa nimempatia contact zangu na ninaamini with time atanipigia, la sivyo, cause my neighbors walisema wanamuelewa, but ni venye tu hata wao hawajui ameenda wapi. Maybe ameenda nyumbani. Naamini tutapatana na yeye with time na msaada wake ataweza kuupata, na ninaamini pia atawaambia. So Mungu azidi kuwabariki sana, na pia bado tunaendelea kutembelea hata wengine. Kuna wengine ambao wako na njaa sana, hawapati hata kitu ya kuwekelea kwa meza. So tukienda huko pia tutawajulisha, na ninaamini tutaendelea pamoja, ili hii safari ni kwa sababu haiwezekani na mtu mmoja. Tuende tukiwa pamoja, kwa sababu kama Mkikuyu anasemanga andũ erĩ me karĩko nĩ mathiaga hamwe. Yaani watu wawili ambao wana ile kitu ambayo wameongea pamoja huwa wanaendanisha vizuri. So ninaamini tuko pamoja na tutaendelea vizuri. Nataka tu kusema Mungu awabariki sana. Mmeshinda huu moyo wangu. Ninapoomba ninaambia Mungu ukumbuke mafans wangu. Yule ambaye anasikia maisha yake iko chini sana, amepitia challenges, Mungu tu uweze kumkumbuka na pia umtembelee kwa njia ambayo ni ya ajabu. Cause maybe Suzie anaweza jaribu na ashindwe, but God hakuna mahali ambapo hawezi kupita. So Mungu awabariki sana. Tunaendelea vizuri, lakini leo nataka mnisupport. Kuna kitu ninataka kufanya, sijui itakuwaje, but Mage nimekuwa nikimwangalia sana. Watu wengine wa complain, ako na hasira, ako na makasiriko, lakini leo nataka tumfanye kitu tukiwa na nyinyi. Niko na makasi hapa, na kitu moja ninajua kwa Mage, Mage ni yule mtu kuliko vitu zake zote, nywele yake. He, Mage anaweza shinda kwa kioo akitengeneza tu nywele the whole day. Sijui kama ni vile alikuwa amezoea kukaa na kakitambaa, saa sijui. So nataka leo tumfanye kitu kwanza, tuone mahali amefikisha. Nataka tumfanye prank leo, na hii prank nataka tumfanye na nyinyi. Nataka nimuite na nimwambie, Mage, nataka kunyoa hiyo nywele yako, ni kwa sababu nimeona hiyo nywele yako inakuchelewesha kwenda job, inakuchelewesha hata kuangalia mtoto wako, saa zote uko kwa kioo. So nataka nimuite, ako huko kitchen anisikii. Kuna mtu nimemwambia am keep busy huko, asijue kenye kinaendelea. So nataka kumwambia hiyo nywele yake nataka kuikata leo, tuone reaction zake na tuone kama amepunguza hasira kidogo. Tutamjua leo Mage venye yako. So mnipatie tu time kidogo nimuite, na hii makasi mnikubalishe kwanza niifiche hapo, niite Mage akuje sasa tuone venye ata react. Acha tuendelee. Mage! Mage! Huku siitikwi. Fei! Fei! Hebu niitie Mage, mwambie ninamuita. Mage! Kwani tena ni nini? Kwani tena leo ako na njaa? Mage! Najua amefika saa hizi. Maybe anashughulika shughulika kwa jiko akule kidogo. Lakini najua atakuja. Ambia Mage ninamuita saa hizi. Mage! Guys, yukuja ninakuita. Come. Nastaki ajue kuna kitu nina record.
Hatakubali kuifanya. Akijua tu nina mrecord, kwa hiyo hatakubali kuifanya. So kuna mahali nimeficha ka kamera. Hawezi kaona haraka. Maybe atakaakaa. Alafu hata hii kwanza nitaiweka venye atajua kama kuna kitu ninafanya nayo. Maybe atafikiria tu ni simu ninamkeep busy nayo. Magi! Ah, kuja kuja kuja, kuja mrembo. Kuja ninakugojea. Sawa, harakisha basi. Acha tuone reaction ya Magi leo. Mwambie harakishe. Baby girl, kuja ninakugojea. Ndio huyo anakuja. Hi. Mambo. Kwani nini umekaa hivyo?
Nilikuwa na huko.
Si ukae chini. Kwani ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa na kula.
Ulikuwa unakula? Nimejua tu ulikuwa unakula. Nimekuita. Unaniambia tu nigoje. Na yeye Fei ananiambia tu, anakuja, anakuja. Anafanya nini Fei?
Yako na huko ndani.
Ama mlikuwa na huko mkifanya zile vitu zenyu, vituko vituko.
Nikwambia utaki hiyo.
Nyinyi. Naamini hiyo mtapunguza punguza kidogo. Hata kama ni usichana, at least mpunguze punguze kidogo. Si ndio? Umeshindaje? How was your day?
Sina vizuri.
Umeshinda poa? Job imekuwaje?
Imekuwa vizuri. Venye tu leo kumenyesha.
Ongezeka sauti kidogo, watu wakusikie.
Nasema ni venye tu leo kumenyesha, nimeshinda vizuri.
Oh. Hata mahali nimeshinda kumekuwa na manyunyu manyunyu, although kuna saa kulinyesha kabisa, kwanza mambo zote zikasimama. Unajua tu tulikuwa tunaomba baraka ya mvua.
Ni kweli.
So si tunashukuru Mungu kwa kutupatia mvua, naamini pia mvua ni baraka. So atatupatia ile mvua ina baraka, at least kama ni chakula zimee kulingana na venye inafaa, si ndio?
Ni kweli.
Sasa kwa maisha yako unasikianga ni nini unapenda sana, ama kwa mwili yako ni nini unapenda sana kuliko vitu zote? Najua kuna kama mimi ninapenda hii sura yangu, ninapenda nywele yangu, yani ninajipenda tu. Nasikianga tu ninajipenda
Mimi najipenda tu yani. Sinaga pahali ati nakuaga nimependa sana.
kuliko mahali pengine.
Lakini kutoka uniambie nitoe kitambaa, siku hizi napenda nywele.
Exactly. Sasa hii nywele wenye unaipenda, naona hata mambo nyingi sana inakukosea.
Kama gani Suzie? Si kama ni kazi naendaga.
Unaendanga kazi unachelewa. Magi, unaweza kaa kwa kioo like 20 minutes. Ni nywele tu, hakuna mahali pengine umeguza, ni nywele tu. Imagine. Si ndio? Nimeongea uongo? Unajua tu hii nywele yako ina takingi long hata kuliko ile time unaendanga bafu kuoga, Magi. Eh? Unajua sasa nimeanza kusikia ni kama hautakuwa nini, ni kama hauko responsible.
Responsible na
Responsible.
responsible.
Cause kama ni mtoto wako, sometimes unachelewa, analia tu unaitiwa. Anataka tu umchukue. Wewe huwezi harakisha, uko tu kwa kioo na nywele yako. Kwanza hii wig ndio ninashindwa, kwani imekuwa aje? Unaichana unaichana mpaka si hata yenyewe itaboeka aki.
Si Suzie, ile siku yenyewe ulikuwa unanisidu ukiniambia ati nitoe kitambaa, nitoe kitambaa.
Lakini sasa hii imekuwa too much. Magi, mpaka job una late kwa sababu tu ya nywele. Na nikakuja kunotice pia hizo manyimbo mnaimba huku na Fei. Suranga Fei kama ni akiamua ni kuamka aamke, aoge, Nywele yake ya chana chane haraka, atoke aende, bado tu unabaki kwa nyumba na kioo.
Ni juu yeye ameshazoea kusana sana hivyo.
Hapana, hata si mambo na kuzoea. Hii yako mi nataka upunguze. Unasikia kama utapunguza?
Nitapunguza tu.
Aje? Hebu niambie aje.
Si ukishaniambia nitakuwa naamka haraka.
Sio kitu tumeongea siku mingi na nimejaribu kukuambia tu make sure by saa 3 at least uko kwa job, but sasa naona imekuwa too much and I have my decision.
Si pole basi.
Hapa sina pole cause nimejaribu usikii.
Pole.
Sasa kuna uamuzi mi nimeamua.
Gani?
Nataka kunyoa hiyo nywele yako.
Kai. Uninyoe nywele?
Nataka kukata hiyo nywele yako Maggie.
Ai, Suzie. Suzie, si ni wewe ulikuwa unasijiliaga hivi ukiniambia nitoe kitambaa kwa kichwa?
Kwanza ukuwe responsible. Hiyo ndio ninataka sasa.
Responsible aje?
Nataka kwanza mpaka saa zile utajua umuhimu wa hiyo nywele. Hii nywele yangu si unaona kama leo nimefunga kitambaa? Haiwezi nichelewesha, haiwezi fanya nikose kwenda shughuli zangu, lakini hii yako sasa imekuwa too much. Hakuna shughuli zingine kwa hii nyumba. Hata saa hii najua tu ulikuwa unaniambia uko kitchen na uko kwa nywele. Si unaona hata venye umeirudishia gel huku?
Lakini si Lakini si
Na saa hii hata masaa imeisha ya kutengeneza nywele, lakini bado tu uko kwa kioo, bado ni nywele.
unataka kukua nini mrembo?
Sikatai ukuwe mrembo, but hii ni kitu iwezi endelea Maggie. Hapana, mi nasikia na in fact I'm very serious. Nataka kuikata. Na si kesho, leo.
Suzie, huwezi sema hivyo.
In fact, mpaka niko na makasi. Nimenunua makasi mpya kwa nimejaribu kufikiria hiyo kitu nikaona hakuna njia ingine isipokuwa kukata hiyo nywele Maggie.
Kai.
Si unaona hata wakati ulikuwa na peace, na ni peace tu ni peace. Lakini hata peace zinafanya uchelewe na job bado.
Nisamehe basi.
Hii sikusamehei leo. Hii sikusamehei, nataka kunyoa hiyo nywele leo.
Suzie.
Na ujitayarishe ukae vizuri.
Hapana Suzie.
Lazima niikate.
Suzie unajuska.
Jokes ni nini? Jokes. Kwa tangu lini tukajoke? Tangu lini tukajoke?
Hata kama tujuskingi na wewe si ukue. So nikate nywele?
Nataka kukukata. Nataka ulalie hapa.
Suzie. Eka kwanza makasi chini kidogo nikuambie.
Naiweka lakini ninakata. Haya, niambie kenye unaniambia. Hata nikishika unajua ni lazima niikate. Hata nikiweka chini ama nikose kuiweka chini, lazima nitaikata. Lazima nikunyoe.
Si nyoe basi jiko karibu kutokana, tuikate tu unibomoe.
Sio ati tukate tubomoe. Ninatoa hii kwanza, ninatoa hii kwanza, alafu sasa tuinyoe. Hivyo ndivyo tunaifanya. Hata hii kitu ninaikata saa hii.
Suzie, gai, hapana Suzie.
Hapana, lazima niikate. Sikai na ukai na hii nywele tena huku.
Hapana. Hapana.
Hapana, ni kusema nini?
Na si wewe ndio umekuwa ukinitengenezea hii nywele tena
Sikatai, lakini imekuwa too much. Imekuwa too much. Kwani itakuwa tu kila saa ni nywele ni nywele? Hakuna kitu kingine tutaongelea kwa hii nyumba.
Suzie, basi na wewe si unisamehe.
Sikusamehei kwa nywele, vitu zingine zote nishakusamehea, lakini kwa nywele sikusamehei leo.
Kwani nimekosea nini ingine Suzie?
Hakuna kitu ingine, but nywele imekuwa daily, asubuhi, jioni, asubuhi, jioni ni nywele tu. Hakuna kitu ingine unafanya.
Usikate kuacha.
Nifanye nini? Hiyo nimeamua. Ukiona nimenunua makasi nimekuja nayo ni kitu nimeamua. Yes. Unataka tung'ang'ane? Na ni nini? Wewe ndio utakuwa unaniambia? Si uko chini yangu? Yes. So nywele kitambo imee, at least utakuwa umekomaa, utakuwa unajua nywele si kitu ya kufanya ati ukose kufanya duty zingine.
Kabla ikuwe ni nywele. Kabla ikuwe ni nywele kuna kitu ingine nimekukosea naye. Unajua huwezi tu kuja hivi uambie mtu Ai Suzie.
Kuchelewa kazi na unajua hakuna mtu mwingine anafaa kufungua. Sasa nimekuita mara ngapi? In fact, nimekuita mara ngapi?
Mara mbili.
Si mara mbili, nimekuita more than 10 times Maggie.
Nimekuita more than 10 times.
Sasa mimi si nilikuwa huko kitchen, si nimekuwa tu ni kama nimetokea kazi saa hii.
Alafu kwani nafaa kukuita nishinde nikikuita surely?
Hapana Suzie.
Pana. Songa hapa.
Suzie, hapana.
Hiyo nywele ninaikata, Mage.
Hapana, utanikata nywele.
Mage, umeanza kuwa kichwa ngumu.
Si kuwa kichwa gumu, lakini hata kama wewe unasemaga.
Nimekuuliza, si unaona yangu nimefunga kitambaa ni kwa sababu ya nini? Siwezi shinda pale ati nikose kwenda shughuli zangu. Ninafanya the necessary. Ndio kwanza niende shughuli zingine, nywele itabaki tu hapo na itatengenezwa wakati wake. So I have to cut this hair. Yes.
Suzie,
Usianze kuniongelesha Kikuyu hapa. Sitasikia hata kama ni Kikamba ama ni nini. Songa huku, nataka kukata hiyo nywele.
hapana Suzie. Wacha tu ngojea kwanza nikuambie kitu.
Si useme, ninagojea useme tumalizane.
Basi si unikate msahara, unikate msahara basi kama utanikata nywele.
Mshahara inamaanisha nini? Kwani nikikukata mshahara ndio itakuwa inaenda job? Mshahara ndio itakuwa inaenda kufungua job mapema?
Nitakuwa naamka mapema basi naenda, hata sitakuwa naangalia mtoto.
Sitaki tufikishane hapo. So ile kitu inafanya usiende job the right time, usiangalie mtoto wako tu uko kwa kioo sababu ya nywele, hiyo ndio nataka kwanza kuondosha. Wakati ushamba utaisha, wakati ambapo utajua nywele si kitu ya kufanya, usiende shughuli zako ama duty zako, hiyo ndio wakati ambapo utalea nywele. Sinaona hata wasichana ni warembo sana huku kama wamenyoa.
Na si nilikwambia Suzie venye nilitokaga, venye nilikuaga na kitambaa kama ni nini, ukaniambia nitasuku.
Kwa nilikuwa nataka uwe mrembo, lakini sasa huu urembo umekuwa too much. Mage, in fact hata mambo zingine ninaona kama unafanya sababu ya urembo uko nao.
Kama gani?
Mambo zingine huko unaenda ukifanyia, unajua hata wakati tulikuwa tumeenda wapi na wewe, hebu nikumbushe.
Town.
Yaani nywele tu. Naona tu ni wewe tu. Hii nywele hata naona itakuletea shida, itaniletea matata. So afadhali ninyoe. Si itasema ukae na kitambaa.
Kwani nimetusi mtu nikifanya hivi? Nikifanya hivi nimetusi mtu?
Hujatusi mtu, lakini iko na attraction zingine ambazo mi sioni zikiwa right.
Kama gani? Na hakuna mwanaume mimi ameniambia I love you.
Sasa unajaribu kudanganya nani, Mage?
Hakuna mwanaume ameniambia I love you.
Unajua nimenotice hata usiku haulali sababu ya masimu masimu. So wacha kwanza tupunguze hii urembo kidogo, at least kwanza uwe responsible, ujue hata Nairobi venye watu wanakaa.
Au si mimi ni response hiyo.
Sasa unataka kuendelea kukaa na nywele kama ninasema nataka kuikata?
Sasa mimi sikujui hivyo. Wewe unakuaga mzuri, wewe si mbaya wa kukata mtu nywele.
Mi si mbaya, lakini unanipush niwe mbaya, Mage.
Lakini si nimekwambia tu before nini hiyo yote, kama nimekosea unisamehe kwa hiyo nini yote.
Tumeongelea mambo ya nywele mara ngapi, Mage? Na nimekusamehea.
Mara mbili.
Hapana, si mara mbili. Not once, not twice. Imekuwa sasa hiyo ni wimbo ya kila siku. Mage bado uko kwa kioo. Mage bado uko kwa kioo. Hata hakuna watu wengine sasa wanatumia hiyo kioo. Ni wewe tu, ni wewe tu. Na ni nywele tu. Unaona sasa kama saa hii hakuna kitu ingine umejipondoa. Ni nywele tu.
Si
Mimi nikienda kwa kioo na saa hizo ninajipondoa. Kama ni nywele kama hiyo, vitu zote ninafanyanga for how many minutes.
Suze, unajua wewe usazoea. Sasa
Si mambo na kuzoea. Hii nywele yako already venye iko na gel, si kitu ya kushinda kwa kioo. Hii kitu tu ukichana ni hivyo, ukispray ni hivyo. Kwani iko na kazi ingine?
si mimi naiangalia hivi natamani, naangalia naona hiyo lebo.
Sasa urembo ndio Mage itakuwa inafanya kazi seriously. Sasa utakuwa unafanya hivi, unatuma huo urembo wako, ndio unaenda kwa kazi sasa. Kama ni hivyo sasa niondoshe Mage, niweke urembo wake pale. Hivyo ndivyo inafaa kwanza usikii.
Kutoka leo nimesikia basi.
Hapana, unless niikate. Na ni lazima niikate, hakuna kitu ingine.
Suze.
Nataka kuikata and I'm very serious.
Suze. Kai, nywele yangu, nywele yangu, nywele yangu.
Mage, nataka kukata hii nywele. Hebu acha kwanza nifanyane nayo venye mi nataka kufanya.